Giza na nuru visikae pamoja. Lakini jambo lingine tunalojifunza, tunajifunza Mungu ni Mungu wa utaratibu na mipango. Mungu ni Mungu wa utaratibu na mipango. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, akatenga. Katika kutenga tunajifunza kwamba hapo tunajifunza uwezo, hekima, maarifa ya Mungu katika kutenga nuru na giza. Na huu ni mpangilio baada ya uumbaji, yaani baada ya Mungu kuagiza nuru ionekane, akaona. Nataka uone ile akili ya Mungu na hekima yake kuona hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Lazima kila kimoja kifanye kazi katika sehemu yake. Na hapo tunajifunza pia Mungu sio wa kiholela holela. Mungu sio wa machafuko. Wakorinto wa kwanza 14:33 maandiko yanasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mungu si wa machafuko. Na ndio maana tulipokuja hapa tumekuta viti hivi vimepangwa. Vilivyopangwa vinaonyesha hapa kuna watu ambao wana akili. So unapoangalia nuru ikae hapa na giza likae hapa, kile tunachojifunza ni tunaona akili ya Mungu katika uumbaji vile alivyokuwa anapangilia. Kadhalika na sisi kama Wakristo, iwe ni kwenye nyumba zetu, iwe ni kwenye familia zetu, iwe ni kwenye jamii tunayoishi, tunapomwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, tunapoona ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye mamlaka, aliumba kwa kutamka, aliweka utaratibu, manake alipangilia kwa kutamka. Tunapoona ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu, tunajifunza akili yake na hekima yake. Kadhalika na sisi tunapokaa kwenye jamii, tunatakiwa tuwe watu wa utaratibu, tuwe watu wa utaratibu. Tunapokaa na watu, tunapoongea na watu, kabla ya kuzungumza, manake nitakiwa ufikiri kile ambacho unakizungumza. Wakati mtu anakuuliza swali, usikimbilie kujibu, fikiri amekuuliza kitu gani. Manake jamii inapokuangalia unasema wewe ni Mkristo, mwenendo wako, vile unaishi, vile unavaa. Okay. Petro alivyomkana Yesu, ukisoma maandiko yanasema hivi, kuna mahali Petro aliulizwa, na wewe ni mwanafunzi wake? Akasema hapana. Akasema mbona natembea yako inaonesha ya kwamba wewe ni mwanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea yako, maana yake maisha yako yanaonesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kitu gani nataka kukuambia? Ya kwamba kama tunamwamini Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia kwa nguvu ya neno lake, alafu akatamka nuru ikae hapa, nuru ikae hapa, manake tunaona akili ya Mungu. Kadhalika na sisi tunatakiwa tuwe watu ambao tunaiga tabia ya Mungu kwenye maisha yetu. Jana nilikuwa nasafiri naenda mahali, sasa kwenye gari kukawa kuna mhubiri anahubiri, akasema kuna mwanamke alimwambia, kuna binti alimwambia, mtumishi, naomba uniombee nipate mume mwenye V8. Akamuuliza, unasema niombee Mungu nipate mume mwenye V8? Akamwambia, unaye nini wewe? Akamwambia, kwetu ni maskini. Akamwambia, una mpango gani wewe kwenye maisha yako? Akamwambia, mimi nimekwambia niombee, sina mpango wowote. Akamwambia, sasa kama huna mpango wowote, unampataje mume mwenye V8? Maanake maisha yako yako vipi? Ni nini unakifanya? Mazingira yako Yakoje ukutane na mume mwenye V8? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Nataka angalau na wewe kwenye maisha yako vile unavyoishi uwe ni mtu ambaye hata ikiwezekana uandike kwa mwaka, ninataka kufanya 1, 2, 3. Turudi kwa wazazi ambao wana watoto shule. Wazazi wenye watoto shule, saa hii juzi Disemba, achana na Disemba, hapo tulipokuwa kwenye likizo, wakati tulipokuwa kwenye likizo, ukiwauliza walikuwa wanaulizana kama ni mtu na mke, mtoto anaporudi shule anatakiwa apate fee ile ada. Sasa ni kwa namna gani? Maanake wanapanga mipango ni jinsi gani wanafanyaje,